Hello.
Hello, habari gani ndugu yangu?
Nzuri sana kabisa Gidi.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Anthony.
Anthony, eh?
Ah.
Sasa Anthony, nimeona ujumbe wako unasema ulikosana na mke wako mwaka mmoja uliopita.
Ah.
So huyo sasa labda ameshaolewa ndugu yangu bana, kwingine.
Hapa bado hajaolewa kwa tuna nyuki.
Oh, ako na nyuki, mmekuwa mkiongea?
Tunaongea sometimes, lakini sometimes anakata, hataki kuchukua simu yangu.
Oh, sometimes hataki kushika simu. Na mlikosania nini?
Tulikosana kwa sababu unajua mimi nilikuwa na bibi nyingine kando na sasa ameishi kufurugana na anamjua.
Ulikuwa na bibi mmoja kando, alikuwa ni bibi rasmi ama ilikuwa mpango wa kando?
Ilikuwa tu mpango wa kando.
Oh, kwa hivyo ulikuwa na mpango wa kando.
Ah. Ah.
Alafu nini ikatokea?
Alipojua tu hiyo maneno, sasa ikaanza kuleta maneno na mara mwisho kabisa tuanze kutengana, tukatengana matusi, akaanza matusi, akaniambia tuachane.
Kwa hivyo mlitengana kwa sababu ulikuwa na mpango wa kando.
Ah.
Na wewe kwa nini ulikuwa na mpango wa kando?
Sasa ni hali tu ya mwanaume Gidi.
Hali ya mwanaume namna gani? Usinidanganye hapa ndugu yangu, niambie shida ilikuwa wapi? Ati hali ya mwanaume inafanya unaenda mpango wa kando ndugu yangu.
Unajua tuko tumepata naye mtoto.
Oh, amko umepata mtoto.
Lakini wa kwanza tulikuwa tumepata naye mtoto. Sasa ndio ilikuwa kabisa sasa nikae nikiendaenda huko kuangalia watoto. Sasa pia naenda kuona watoto inaleta shida.
Okay, sasa unataka urudiane na yeye tena
Ningetaka tu turudiane naye kwa sababu hata wazazi wangu.
baada ya mwaka mmoja. Huh?
Sababu wazazi wangu ndio wanataka huyo mwingine alikuwa mpango wa kando.
Wazazi wako hataki huyu mwingine.
Wanataka sasa nilikuwa nayo sababu ni Mjaluo.
Kwa hivyo wazazi wako ndo nakuamulia.
Sasa unajua huyo mwingine sababu ni hard working. Na huyo mwingine alikuwa anamchukua anataka ati mambo na kazi kazi.
Okay, kwa vile unataja mambo ya kikabila, kwani wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkikuyu.
Kwa hivyo unataka wewe ni Mkikuyu, unataka ule Mjaluo.
Sababu hata ndio wazazi waliniambia ndio wanataka kaa yaani nimeleta kwa nyumbani kaa bibi yangu.
Kwa sababu ni hard working. Na huyu mwingine ni kabila gani?
Hiyo ni Mkikuyu.
Yes, hard working. Lakini uko na mtoto na yeye.
Tuko na mtoto na yeye.
Kwa hivyo wazazi wako wamekuambia umtafute huyu mwingine.
Nataka tu nikae na huyo wa kwanza, sasa nilikuwa nakaa naye.
Okay, na wewe kibinafsi unajihisi vipi? Kwa sababu hiyo ni maoni ya wazazi wako. Wewe mwenyewe unahisi vipi?
Mimi wanataka tu huyo kwa sababu tu tumeishi naye na vile tunasaidiana na yeye. Huyo tu kwa sababu wazazi wangu hata nyumbani nishamleta hapa Meru. Na wazazi wakaniambia ndio kwa sababu yeye ndio yaani tunasikizana hata kikazi na nini na kunisaidia kwingi. Najua mimi nafanya kazi ya mijengo mijengo. Na anapata salari nzuri kwa sababu anafanya Ako Farm. KHE.
Haya, okay, shikilia hapo tujaribu kumtafuta. Anaitwa nani?
Anaitwa Nancy.
Anaitwa Nancy, eh? Shikilia hapo usikate simu, tunampigia simu na tuone vile mambo itakuwa pale, eh? Okay. Haya, umesikia? Haya. Inasemanga endanga ukikafanya nini?
Thiĩ ũkĩũmaga.
Haya.
Mala onge mor, in ma wantie ni otamo wang'a onge raha.
Hello, Nancy.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Si mbaya.
Mimi kwani unalala bado Nancy?
Eh.
Ayawa. Saa hizi saa 3 unalala.
Mm.
Kwani ulikuwa kazi usiku ama nini?
Hapana, nilitoka late.
Oh, ulitoka late, eh?
Mm.
Sasa Nancy, mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Bwana Ghost hapa na tunakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Mm. Mm.
Kuna huyu jamaa anaitwa Anthony.
Mm.
Ametutumia ujumbe hapa akituambia mlikosana zaidi ya mwaka mmoja uliopita na anahisi ni kama labda alikukosea sana, angependa kukuomba msamaha.
Mm. Mm.
Sijui kama unamjua Anthony.
Ndo nani?
Anthony, okay, yuko kwa line. Anthony, hebu ongea na Binafsi tafadhali.
Hello.
Hello?
Nancy.
Sema.
Ni Tony.
Mm.
Sasa si mtu omba msamaha naye bibi.
Eti?
Na kwamba msamaha kwa sababu wazazi wangu
Sa?
Nakuomba msamaha kwa sababu wazazi wangu
Mm.
washinda kunisumbua kiniambia ati anataka tu mambo yako tu.
Wazazi?
Mzee na mother.
Mm.
Sasa aliniambia niachane na Wairimu kabisa, ndio nikaamua tu nikupigie through Radio Jambo.
Mm.
Unanisikia?
Mm.
At least nikuombe tu msamaha sababu wazazi wangu waliniambia watakuona Disemba.
Ai, mimi sitaki kuolewa, labda waende nyumbani waongee na wazazi.
Ati?
Labda waende waongee na wazazi wangu.
Sasa ungekuja nyumbani ndio tuongee, ndio tupange vyetu tutaenda huko hata kama nyumbani kwetu.
Siwezi kuja nyumbani mimi, siwezi.
Ha?
Waende wapange, waende waongee na wazazi wangu.
Sasa hata ukiongea hivyo unajua tuwezi ongea bila kusikizana mimi na wewe.
Hatutaongea sana.
Ha?
Waambie waongee na wazazi.
Sasa kusema hivyo, si ndio nilikuwa nataka kwanza utangulie.
Mm.
Ukuje, sasa mzee anashinda kuuliza mambo yako.
Ah, si nimekwambia tutapelekana. Sasa mimi siwezi kuja.
Kwa nini tena bibi?
Hawataki elimu kwa nini?
Ah, si nilikwambia sababu ya kazi tu, si nilikwambia hiyo atakayo elimu sababu elimu atakayo mambo na kazi.
Ah, si watafute utafute basi mwingine.
Siwezi sababu sasa mimi siwezi wa mwingine tu sababu wewe ilikuwa tu dini. Wewe tulikuwa tu gawa yangu na unashikanisha vitu tulikuwa tunakaa naye na mzee.
Mm.
Sasa ndio tu bado nitoke na nyuki sababu ile mambo nilikuwa nayo huko.
Oh, ninafikiria.
Na nikaamua kuja kufanya kazi Meru.
Nafikiria nitakujibu.
Sasa utanijibu lini mama?
Ah?
Utanijibu lini? Na sasa siku nikusha zinaisha, mzee anataka kuona by December.
Eh, hapana.
Kwa nini?
Nitakujibu. Hebu mimi nataka kunini?
Mimi tunakuomba tu msamaha Nancy, si mtu omba msamaha nya.
Hapana.
Kwa nini?
Nitakuuliza maswali nyingi tu, nimekuambia hapana.
Okay.
Sasa miaka
Okay, Nancy.
Yeah?
Hebu nikuulize ni nini ilifanya mkakosana na huyu bwana Tony?
It's a long story, my friend.
Oh, ni a long story eh?
Mm.
Okay, lakini kwa ufupi tu labda shida ilikuwa inatokana na nini? Labda yeye kuwa na mipango ya kando ama nini aswa? Kwa ufupi tu.
Anajua, I can explain better.
Anajua.
Mm.
Ametueleza tu ni kwa sababu ya huyu mwanadada ambaye nimesikia mnamtaja anaitwa Wairimu.
Mm.
Na inaonekana ni kama walikuwa na uhusiano hapo awali kabla akuoe.
Mm.
Na lakini baada ya kukuoa akarudi tena kwa huyu Wairimu eh?
Mm.
Na hiyo ndio ilikuwa mojawapo ya jambo ambalo lilileta shida kwa hii ndoa yenu.
Mm.
Lakini sasa anasema amejigundua, ana regret, na pia anasema wazazi wake wamemshawishi ama wanamshauri kwamba arudiane na wewe, aachane na Wairimu.
Mm.
Na ni kwa sababu ati wewe ni mtu wa bidii, unafanya kazi kwa bidii.
Mm.
Sasa sijui hapo inakuwa namna gani Bi Nancy.
Sasa nilimwambia tu, nilipea tu option waendelee tu. Mimi I'm not ready to get married sasa. Niko na watoto wakubwa, nataka ku raise them up.
Wow, una watoto wakubwa.
Sitaki kuolewa tena.
Hutaki kuolewa tena. Na hao watoto ulipata na bwana Anthony?
Mm. Mm, kuna mmoja wake.
Oh, kuna mmoja wake. Na mwingine ulipata na jamaa mwingine.
Mm. Mm.
Okay, lakini kwa sasa hautaki kuolewa.
Uh-uh.
Okay, lakini simesikia ukisema anaweza kuja kuona wazazi wako.
Nilimwambia wazazi wake wapigie wazazi waende waongee. Mm.
Kwa hivyo ikiwa wataongea wakubaliane, wewe utakubali kurudiana na Tony
Mm, kama wataongea.
kama wataongea.
Mm.
Okay, bwana Tony, unakubaliana na hayo maoni ama pendekezo la Bi Nancy?
nakusikia. Sasa najua nilikuwa nataka Gidi. Hata hali angekuja nyumbani tuongee na yeye pamoja na wazazi. Ndio kama ni kuenda huko kwao tunaweza enda. Hiyo haina shida sababu hata wazazi walikubali hiyo.
Lakini yeye mwenyewe amesema hawezi hilo, kwa hivyo itabidi ukubali vile anapendekeza.
Ah.
Mbona wewe usifunge safari mara moja muende nyumbani? Nancy inyakanye.
Ah.
Ha?
Anyara wendo.
Awendo.
Mm.
Okay, kwa hivyo Tony, wewe unatoka Meru, umesema unakuwa wapi?
Meru, niko Meru.
Uko Meru sasa hivi eh?
Ah.
Na huyu ako Awendo.
Ah, kana nyuki.
Hapana, nasema kwao, nyumbani kwao.
Kwao ni Awendo.
Kwa hivyo itabidi uongee na wazazi wako wafunge safari. Hii safari ya siku tatu, siku mbili kama unatoka Meru.
Meru.
Eh? Unakuja Nairobi na lala siku moja, unachukua gari ya jioni. Unafika hapo Rongo. Unajua Rongo?
Las Jona.
Eh. Alafu unafunga safari ya kuelekea Awendo. Si mbali. Eh? Eh, kama inawezekana wewe funga safari ndugu yangu.
Na hakuna vile tunaweza naye.
Uende na nani?
Tuende na Nancy kwanza kwao.
Uh-huh.
Nilikuwa mimi binafsi niongea na wazazi ndio niweze kuwajulisha.
Mm.
Unajua kwa kimila Kikuyu lazima mimi nitangulie ndio niambie wazazi wake kwa wazazi wangu wanataka kuongea na wao.
Mhm. Mhm. Oh, kwa hivyo wewe unasema kwa mila ya Kikuyu wewe ndio lazima uende na, yani yeye ndio lazima aende kwanza.
Mimi nienda kwao mimi mwenyewe binafsi.
Oh, wewe ndio lazima uende peke yako.
Na yeye tukua na yeye ndio niongea na wazazi.
Oh, ndio yani ujulikane kwanza.
Sasa wazazi wake wakikubali ndio niende na wazazi wangu, kwa sababu hakuna vile tunaweza enda na wazazi wangu.
Mm. Mm.
Tunaweza enda tena tupelekwe mbio huko.
Okay.
Kwanza niende nijitambulisha.
Uh-huh.
Ndio hapo sasa niwaambie kama ni siku tupange ile tunaweza kaa chini tuongee.
Okay, Nancy. Hiyo ni sawa.
Kwanza nifikirie hiyo maneno ya Tony.
Oh, itabidi ufikirie kwanza eh? Lakini baada hapa mtakuwa mnazidi kuzungumza ili labda mpange vile mtakuwa mmeamua eh?
Kuzungumza hapana.
Huh? Okay, kwa hivyo binafsi umeamuaje?
Nimemwambia tu hivyo venye anajua.
Lakini unajua pia lazima kuna pia sheria za kitamaduni, lazima labda kuwe na mpangilio fulani. Kwa mfano anasema hawezi amua tu na wazazi wake kwenda mpaka Awendo bila labda nyinyi wewe kukubali na mambo kama hayo. Kwa hivyo anapendekeza wewe na yeye muende kwanza. Eh?
Anipee time nifikirie.
Akupatie time ufikirie eh? Okay, kwa hivyo bwana Tony, Nancy anasema umpatie time afikirie.
Nakusikia. Sasa hivi ya muda kaa gani, kwa sababu ni Disemba hiyo mambo ilikuwa nataka kuanzia.
Unajua kuna matusi alimtuzingi huyo mwanaume, nasikianga hata kumsikia kwa sauti yake nasikia kama nasikia he.
Oh, kuna matusi ambayo alikutusi ambayo pia inakuudhi bado.
Hapana, acha kwanza nifikirie.
Akuache ufikirie eh?
Acha kwanza nifikirie kweli. Hata hii Disemba ishe kwanza.
Bwana Tony, Disemba ishe kwanza eh? Bwana Tony unasikia?
Na namsikia?
Kuna mambo fulani ambayo ulimwambia ambayo haikumpendeza na bado inamsumbua.
Ni kweli.
Kwani ulimtukana vibaya sana?
Si ni ile tu ya ile ya kujaa mtu akuwa mlevi.
Hata kama ni ulevi ndugu yangu, si tulisema hakuna kutukana na kupiga mabibi ya bwana Tony bwana.
Ni kweli.
Tumekuwa ukisikiza hilo jambo, tumekuwa tukisema kila siku usitukane mke wako na usimpige mke wako.
Nasikia Gidi.
Kwa hivyo tafadhali jirekebisha. Mimi naona kwamba Binansi bado ako katika hiyo hali ya kufikiria, bado umemkanganya kidogo. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba mpatie muda kama vile ameeleza.
Sasa niko kama amesema sasa Disemba ishe.
Okay, ongea na yeye, anakusikiza. Ongea na yeye.
Hello. Ya sana kuuliza unasema Disemba ishe ama?
Acha nione kama nitakufa hiyo Disemba, kama sitakufa nitakuongelesha.
Ati Nancy unasemaje? Ati kama utakufa December, what do you mean?
Anajua, he knows what I mean.
Acha kuongea hiyo, sio maana tumalizana naye Nancy.
Hakuna kenye tunamalizana, tulimalizananga. Kwani I don't want to be called back. Yeah, just give me time.
Okay, kwa hivyo Tony,
Sasa unaona sitaki kupika hata call zako.
huenda ulimwambia kwamba ati atakufa ama ulisema nini? Ama ulimwambia utamuua?
Hapana, sikumwambia ati nitamuua.
Ulimwambia nini?
Nilimwambia heri nikufe kabla yake, kwa sababu tulikuwa tumeweza kuletana juu.
Ati heri ukufe kabla?
Kabla mbele yake yani. Sana akaanza kuniambia heri ya kufa mbele yangu.
Okay, inaonekana kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafaa kuzungumziwa hapa eh?
Kuna mambo Gidi si mchezo. Lakini najua ingine tuweze ati ambiana kwa hewa. Hiyo ni private.
Okay. Haya basi itabidi nipatiwe na jambo nafasi wapatie ushauri. Lakini mimi ningeomba muweze kuzungumza hata zaidi baada ya hapa na muweze kusuluhisha hao mengine. Sisi kazi yetu ni kujaribu kuona vile waliokosana waweze kupatana, na nikiwasikia uende kama labda bwana Tony bado nampenda Nancy sana ama vipi?
Nampenda si mchezo ni Bwana Gidi.
Hata tangu nitoke huko Nanyuki, sina mwanamke mwingine, ni yeye tu nafikiria tu mambo yake.
Mhm. Mm.
Hata nikienda nyumbani wazazi wanauliza tu mambo yake, tukikaa chini kila saa lazima amtaje.
Mm.
Naambia tu wako. Unajua sasa siwezi waambia wazazi wangu vile mambo ilikaa.
Wanakuuliza Nyawendo ulipeleka wapi?
Naambia tu wako kwa kazi ni vile zipatikana kukuja. Unaona lazima nimfikirie mambo mengine.
Na Wairimu umetupa wapi bwana Tony?
Yeye tu anakaa bado huko tu Nanyuki.
Mm. Amzungumze.
Huwa tuongee vile na
Mm. Na shida yake wewe umesema ni kwamba hapendi kazi.
Hapendi kazi ndio wazazi wangu nao walimkataa.
Mm. Unajua hapo pia unanikanganya kidogo. Unataka Nancy aje akufanyie kazi ama unamtaka kama mke wako?
Kama mko wangu sababu unajua wazazi wangu unajua na Kikuyu na wanapenda mtu wa bidii si ati mtu lazy.
O, mtu wa bidii. Kwa sababu kama ni mambo ya kazi unaweza tafuta hata punda ndugu yangu. Huwezi amua unatafuta mwanamke kwa sababu ya mambo ya kazi. Eh?
Kwa sababu ya kazi.
Eh.
Ni vile ni hard working. Au mtu kuna mtu anaweza kana kwa nyumba uone ni hard working ambaye sio kutegemea mtu.
Mm. Mm.
Sababu mwingine ni mtu kaa chini ya kutegemea tu kila saa ni wewe umletee kazi yake tu ni mlee tu akuwa amekaa chini.
Mm.
Na mimi siwezani hiyo.
Okay. Haya basi mimi nawawacha. Ningependa muweze kuzungumza hata zaidi, lakini ningependa kuwashukuru sana kwamba mmeweza kuzungumza na Radio Jambo. Najua wengi ambao wanasikiza sasa hivi pia wanapitia masaibu kama yenyu, eh?
Kweli.
Haya, kwa hivyo Bi Nancy, hebu mwambie Bwana Anthony maneno ya mwisho tukimaliza.
Mwambie tu nimempea time. Ndio maana hata sitaki kuongea na yeye kwa kuna maneno aliniambianga yenye bado inaniuma.
Mm.
Ayo unajua Wajaluo, mimi ni Mjaluo.
Mhm.
Hata nimesikia umeongea Kijaluo.
Mhm.
Hata unajua mababu zetu kuna kitu mtu anaweza kuambia inaishi kwa roho.
Mm. Kwani huenda labda alikutukana, huenda alikutukana na kabila lako.
Hizo vitu bado nafikiria kwa hizo vitu ameniambia hivyo. Kuna vitu aliniambia I feel bado zinaniuma, wacha tu nione kama zitatoka, I'll call him back.
Mm. Okay, kwa hivyo itabidi utulie kidogo, utamwambia baadaye, eh? Haya, Bwana Anthony, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bi Nancy?
Vile naweza mwambia mimi sina shida na yeye.
Mhm. Mwambie anakusikiza tafadhali, mwambie directly.
Namwambia mimi sina shida na wewe. Na bado tu ni wewe nangojea Nancy, hata kama ni miaka ngapi.
Sawa.
Okay.
Nakungojea tu wewe, wewe tutakuwa bibi yangu sababu jua wazazi wangu wana deserve, hakuna mwingine.
Mm. Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tunawatakia kila laheri, tunawaombea ikiwezekana muweze kuzungumza, msuluhishe hayo mambo ambayo yamebaki na mkuwe bibi na bwana, ama vipi?
Ni kweli.
Kama itawezekana.
Asanteni sana.